Welcome the guest. Welcome.
Thank you very much. Good afternoon. How are you? Yeah. You have got a very special guest. So you listen keenly. Get me? Listen keenly. You have got a guest, very special one. He visited me yesterday, and I gave him a chance, at least to share with you something today. He's ex-student from this school. Some few past years, he schooled here. Thereafter, he joined Mbeya Secondary School at A-level studies, and then University of Dar es Salaam. He is a classmate of this guy when they were in UDSM. So maybe before I welcome my guest, I'd like this fellow to speak something concerning this. But what I'm saying is, this is my student. Is Ernest Makulilo. He schooled here and completed here in
2002, 2001.
2001. Therefore, he joined the secondary school 2002. Thereafter, University of Dar es Salaam, where he completed in 2008, and then USA. So this guy has got something to share with you. It's very special. It's very special. He wants to inspire you for that matter. As a matter of fact, I know this boy, this guy, very well, as a matter of fact. But I talked to him. I shared something with him today. He said, "Sir, you'll allow me to speak in Swahili because there at USA, I normally use English, American English. Therefore, when I speak to this guy, maybe, you know." So I have allowed him either to mix languages or to speak Swahili all over. He wants you to understand what he's going to be talking. He knows English well. He took HGL. He knows English, and I know him. This guy is very special. When he was in Mbeya Day, he decided to sit Form 6 exam when he was in Form 5. Do you hear me? He decided to sit a paper of Form 6 when he was in Form 5 as a private candidate. He did that and he scored 10 points, Division 2. When he was in Form 5, he said, "No, I can't go at University of Dar es Salaam with the Division 2. I can't do that." He rejected. So I've got two certificates of advanced level. One is a private candidate, and the second one is a school candidate. So next, when he was in Form 6, he sat for the Form 6 exam, did a Form 6 exam, NECTA. He scored a very distinction, Division 1, this guy. Mind you, he's a member from Sangu Secondary School, like you. So before inviting him, Mr. Sula, at last, Mr. Sula has said, because he's a classmate of this guy, maybe he will speak at last after this guy has talked to him. So please listen to him. He's your friend. He's your fellow student because he also passed here at Mbeya School. Is it okay? So, napenda nimkaribishe rafiki yangu, mwanafunzi wangu, lakini pia jirani yangu kwa sababu tulikuwa tunatoka jirani kule sana. Mpaka anasoma sana. Na mimi nilikuwa natembea natembea taratibu, na yeye akichelewa na mimi namshtua kidogo. So mimi ni mwalimu, kwa hiyo nilikuwa nakatisha katikati hapo. Nakatisha hapa Ilolo, tuna kwa hiyo kabla tumeongozana, akichelewa mimi namgeuka huku kufika getini namshtua kidogo. Lakini hilo nimetania kwa sababu huyu mtu sikumbuki ni lini imeandikwa. He was a very disciplined. Sikumbuki, nimefurahi kidogo. Alikuwa anajali shule, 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 shule. Na ndivyo hali ilivyo. Ukiwa mwanafunzi mzuri, nikuguse ili iweje. So what? If you are busy studying, you score well, nikupate wapi mimi? Mwalimu wako, nikupate wapi? Lakini when you are lazy, is when you meet teachers.
Ndugu wangu, karibu sana. Zungumza na wananchi hawa. Ni wachache kwa sababu form 6 wengine tumewahamisha hapa, lakini wangekuwa wamejaa huko. Wako tayari? Tayari sio? Mwanangu, mnanipata? Naomba msimsikilize kwa makini. Anaishi Marekani, ana kampuni yake, atawaambia vitu vingi vya kuinspire. Na ni mtu mzito. Unaposema sana tumetoa watu wazito, tuseme mtafikiri natania, na wale ambao mnakuwa mnatembea tembea mitandao ya jamii, huyu ndugu anatoa comment nzuri sana kuhusu watoto wa Kitanzania. Nikishamaliza kuongea mimi mtaniruhusu niondoke kwa sababu nimemwacha mgeni ofisini, lakini pia nimepiga simu na afisa elimu wa mkoa, natakiwa niende. Kwa rafiki yangu jisikie vizuri, uko na mate wako hapa, mtaongea vizuri, mtaongea, ongea nao vizuri, wa ndugu ni wazuri, hawana tatizo. Tafadhali uinue uongee nao. Karibu sana.
Nashukuru sana. Habarini jamani. Mambo yanaendaje? Haya, tuanze na maswali ya haraka haraka kwanza. Mko watu combination gani humu ndani? Zote mko humu ndani. Kwenye ukumbi huu mara ya mwisho kuingia ilikuwa ni mwaka 2001 wakati tunafanya graduation. Ulikuwa ni ukumbi huu sijui au ulikuwa mahali. Sio huu. Ndio ulikuwa humu ndani. Baada ya kuja hapa nisoma form 3 na form 4. Nilitokea Kigoma. Nilikuwa nasoma sekondari moja kule, nikaja form 3 na form 4 hapa. Baada ya hapa nikaenda Mbeya Day hapo, nikasoma hapo, nikaenda University of Dar es Salaam, nikafanya political science and language studies. Baada ya kumaliza hapo nikapata fursa mojawapo ya kwenda Marekani, lakini sikuenda kwa bahati mbaya. Kuna watu mnadhani kwamba kufanikiwa ni bahati mbaya. Kufanikiwa sio bahati mbaya hata siku moja. Lazima umepanga. Kwa hiyo huwezi kuamka tu hapa siku moja ukategemea utapata 1 ya form 6 au 2 ya form 6 au 3 ya form 6 kama usipoweka efforts zile pale. Haiwezi kutokea huo muujiza. Hata mganga kienyeji hawezi kukupa dawa ya kufaulu mtihani wa form 6 kwa sababu mtu wa mganga mwenyewe huwa anafeli. Kwa kitu kikubwa ni nini? Ni malengo. Unataka kuwa nani? Tuanze na hapa mwisho. Unataka kuwa nani? Kiongozi? Kiongozi wa utalii. Hapa. Unataka kuwa nani? Lawyer. Unataka kuwa nani? Mwanasheria. Haya. Hebu yako hapa kwanza, unataka kuwa nani? Eti, unataka kuwa nani? Unaogopa sasa. Sema unataka kuwa mwanasheria, unataka kuwa unataka kuwa nani? Kwa kila combination au fani ambayo unataka kuisoma, iwe ni ualimu, iwe ni uanasheria, iwe sijui iwe ni kufanya kazi sijui kuja kwa kazi gani, yote unataka kuifanya, obviously lazima ufaulu. Tunaanzia hapa. Nani humu ndani ana mpango wa kupata division 4? Kuna mwenye mpango huo? Nani ana mpango wa kupata division 1 humu ndani? Unafanya nini kupata division 1? Eh? Unasoma. Haya. Sasa tuache hizo jokes, tuende katika mazingira ya kawaida. In a serious note ni kwamba kila kitu unachotaka kukifanya lazima uwe serious na unakifanya kwa asilimia kubwa. Mwalimu hapa amezungumza, Headmaster amezungumza kwamba nilifanya mtihani wa form 6 nilikuwa niko form 5. Lakini ukirudi nyuma kidogo nilikuwa nafundisha tuition ya form 5 na form 6 nilikuwa niko form 4. Sio kwamba ni kitu cha ajabu, ni kwamba ni efforts unazozichukua kwamba baada ya darasani mwalimu amefundisha, masaa yanayobaki unafanya nini? Hicho ndio kitu cha kwanza. Umesoma kitu fulani, je, hujakielewa, umefanya nini? Umekwenda kuuliza mwalimu? Umekwenda kwa wanafunzi wenzako darasani mwako? Je, umekwenda kwa wanafunzi wengine wa shule nyinginezo? Je, umekwenda kusoma tuition? Je, umekwenda kwenye group discussion? Je, umetumia materials nje ya mwalimu wako, kama ni kitabu, kama ni photocopy? Kwa ni kwamba lazima uwe na extra Hivyo vitu vyote kuweza kuvifanya kuhakikisha kwamba unaweza kufanikisha malengo yako ni yapi. Kwa mimi kama nilivyozungumza kwamba kufanya mtihani sio kama kitu cha ajabu sana, ni kitu kwa sababu ni kwamba it was consistent. Yes, tunaangalia mipira, yes, tunaangalia mambo mengineyo, lakini primary responsibility yako ni nini? Ni kusoma. Hiyo ndio primary responsibility yako. Kumbuka kwamba umeanza darasa la kwanza mpaka kufika form 6 una kazi hii moja tu ambayo tunakujaji ni kwa mtihani wa form 6, kwa sababu unaingia form 6. Ukifika chuo kikuu tunakujaji kwa matokeo yako GPA. Humu ndani unaweza kuwa mnatoka katika familia tofauti tofauti. Anaweza kuwa mtoto wa mkuu wa mkoa, mtoto wa tajiri, mtoto wa maskini, mtoto wa nani. Kuna msemo mmoja unasema kwamba all people are equal before the exam, before the paper. Ikifika pale paper ya form 6, iwe kama ni hesabu, iwe ni history, iwe ni nani, wewe mtoto wa waziri, wewe mtoto wa rais, it means nothing. Wote mnakuwa mko sawa pale. Na pale ndio umaarufu wa mtoto wa kijijini unapoonekana pale. Kwa kama unataka kuonekana mbabe hapa shuleni ni kitu kimoja. Kwenye mtihani unaonyesha ubabe wako. Hizi fujo za huku nje, si jokes, si unajua ndio unajua wachezaji wa Arsenal kwa timu ya Arsenal wenyewe, it means nothing. Unfortunately maisha ya Tanzania, yes, tunazungumza unaweza kufaulu, unaweza kufanya maisha mengine beyond shule, lakini bado sana maisha ya Afrika kufanikiwa kutrust hizi fani nyinginezo nje ya elimu. Elimu inachukua eneo kubwa sana, tofauti na nchi za wenzetu kule. Unasema fulani ameibuka na mcheza mpira. Ronaldo hajafika form 6, Messi hajafika form 6. Lakini usije ukakumbuka kuchezea Mbao United na Simba na Yanga alafu tegemee kwamba utakuja kutoka. Unakuwa unaganga njaa kama waganga njaa wengine tu. Lakini katika ile level kubwa elimu inahitajika. Unataka kufanya biashara, in the end, kwa sababu umesoma, kwa sababu umefaulu, utafanya biashara katika level ambayo inaeleweka. Mwalimu Swila hapa anakutana anaanza anafanya mifugo, lakini kwa sababu amesoma atafanya mifugo kama msomi. Soma si tu story, oh, mayai ya Kwale analipa nchi nzima, unaenda kufuga Kwale na unafuga Kwale. Maya si leo maparachichi yamekuwaje? No, no, no. Wewe kama msomi umefanya research gani eneo unaloishi ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania? Kwa hiyo elimu haimaanishi kwamba kusoma tu darasani upate A yako alafu ndio umemaliza. No. How is that going to be applicable? Takupa mfano dhahiri. Tumezungumza kwamba mimi hapa nilienda Marekani mwaka 2008, lakini ndoto ya kwenda Marekani sikuwa nayo baada ya kumaliza chuo kikuu. Niliamua kwamba nitakwenda kuishi Marekani, nitafia Marekani, nitazikwa Marekani nikiwa na umri wa miaka kama 14, 15, darasa la 5, darasa la 6, Kigoma. Kipindi hicho hamna internet. Ndipo nilisema kwamba nitakwenda kuishi Marekani, nitakuwa raia wa Marekani. Watu hawakuamini kwa sababu wewe ni mtoto wa familia ya kawaida. Obviously kuna njia nyingi za kwenda nje ya nchi. Njia moja ambayo ninaiamini ambayo haiwezi kuniangusha na haija kumwangusha mtu yote pale ni njia ya elimu. Na ile it is all on me kwamba the more ninavyosoma nikifaulu ni mimi, kwamba nikipata matokeo mazuri nikiomba scholarship nitaenda nje. Kwa hiyo unakutana huko katikati katika ndoto yako, watu wanakuambia haiwezekaniki. The more unavyo believe yourself, the more you work hard on hizo principles zako, unaweza ukafanikiwa. Nikamaliza pale, nikaja hapa kusoma Sangu, nikaenda Mbeya Day, nikaenda chuo, nafanya mtihani wa chuo kikuu mwaka ule 2008 mwezi wa 5, tayari nina tiketi ya kwenda Marekani mwezi wa 8 kwenda kufundisha chuo kikuu Marekani, kufundisha program moja ya kufundisha Kiswahili kwa muda wa mwaka mmoja. Nafika Marekani nafundisha mwaka mmoja, nikaomba fursa nyinginezo, nikabaki nikaendelea kusoma kule kule, nikaendelea na maisha pale pale. Sasa hivi ninapozungumza na wewe, nimekuwa Marekani kwa muda wa miaka 15. Na nina miaka 10 tayari kama raia wa Marekani. Kwa mwaka 2012 nilichukua raia wa Marekani. Na kwa bahati nzuri au bahati mbaya sijui niseme kwamba nchi yenu ya Tanzania haina uraia wa nchi mbili. Kwa mara unapochukua uraia wa nchi nyingine unakuwa umeukana uraia wako. Yeah. Kwa hiyo inategemea malengo yako ni yapi. Lengo lako sio kwamba ukienda kule lazima ukane uraia, unaangalia unataka kutimiza malengo gani. Kwa mimi malengo yangu yalikuwa kutimizwa kwa sababu ilikuwa lengo yangu, ndoto yangu ni kuishi kule permanently. Kwa hiyo nikachukua uraia nikafanya maisha mengineyo katika mazingira ambayo nimeweza kufikia kule.
Sasa tunapozungumzia kwamba faida ya elimu ni ipi? Yes, nimefanya kazi nyingi kutokana na elimu yangu, lakini tarehe 16 mwezi wa 5 nimeacha kazi kufanya biashara zangu nyinginezo au kufanya kazi zangu zinginezo pembeni, ambapo nimeacha kazi, nafanya kazi ya YouTube. Najua hapa unaweza kushangaa, hivi YouTube inalipa? Nimeacha kazi ambayo nilikuwa nalipa zaidi ya milioni 15 kwa mwezi, ambapo naamini kwamba YouTube nitakayokuwa naifanya itakuwa na uwezo wa kunilipa katika level ile pale. Sina maana kwamba sasa hivi uache kazi unachokifanya au kama uache kusoma uanze kufanya YouTube. Maana yangu sio hiyo hapa. Maana yangu ni nini? Wewe unataka kuwa mwandishi wa habari, YouTube channel yako iko wapi? Where do you practice uandishi wako wa habari? Blog, kuna vitu ambavyo viko online, kutumia blog unaandika. Umesha kujitolea kwenye gazeti labda la Mbeya, kama mnalo gazeti la Mbeya au kuna redio ya Mbeya. Umesha kujitolea kwamba mimi nataka niona kufanya kuvolunteer for free kipindi cha likizo. Au kipindi cha likizo unakula maparachichi na ugali na vibaba, unatulia mtaani kwenu. Unafanya nini kwenye free time yako? Kwa you have to spend time kutumia free time yako ku give back to the community. Anza kudevelop vitu unavyovipenda kama interest zako. Kama unapenda kuchambua mambo ya mipira, anza. Kama unajua kuandika, anza kuandika uchambuzi katika maandishi. Ule uchambuzi wako unaweza kubadilisha kwa kitabu. Anza kuandika kama unafanya katika blogging, baadaye tuje kwa mwandishi wa habari. Kama unafanya katika video format, baadaye huwezi kujua vile vitu vinavyopeka namna gani. Kwa muda wa miaka 14 na nusu kwenda miaka 15 sikuwahi kuchukua hata senti moja ya mtu. Nilikuwa na post all opportunities za Waafrika kwenda kusoma nje, kwenda kutafuta kazi nje, wanaanzaje maisha huko nje za nchi. Kwa hiyo nimefanya hivyo tangu niko mwaka pili chuo kikuu Dar es Salaam. Nimefanya hivyo kupitia blog na YouTube. Mwaka huu ndio mwezi wa 5 nimeacha kazi kwamba tafanya. Kwa hiyo mambo nilikuwa nafanya kwa miaka 15 for free yanakuja kunilipa mara mbili, mara tatu, mara nne ya kile ambacho nilikuwa nalipwa kama mshahara wangu. Lakini katika ile level kwamba sasa hivi nikienda kumwambia mtu ukitaka kusoma masters procedure ni hizi hapa, yule mtu nikimwambia anilipe kiasi fulani cha fedha atakuwa yuko willing, kwa sababu anajua huyu mtu amesoma, huyu mtu anajua anachokiongea, huyu mtu kakamilisha kitu fulani. Kwa maana yangu ni kwamba sio kile unachokisoma unataka kukifanyia kazi, lakini unahitaji kusoma, unahitaji kufaulu, uwe katika level ambayo unapokuja kuzungumza kitu fulani. Ni kama mtu anatengeneza logo, anaweza kuambia bwana, hii logo mimi nakuchaji, mfano kama nakupa tu mfano 10,000. Kuna mtu mwingine logo ya Nike ile ya tiki, ile tu ile tiki ile pale, kuna watu walilipa pale zaidi ya mamilioni na mamilioni ya dola kutengeneza ile tiki tu ile pale. Mtu akamwambia bwana, kama unaona rahisi nenda. Mimi mtu amesoma maisha yake yote kuja kuweza kufanya kitu kwa dakika 5 tu, lakini anakuja kuchaji hela kubwa zaidi. Kwa point ni kwamba no matter unachokifanya, hakikisha unasoma vile vile, alafu vile vitu ambavyo unafanya on the side as interest viendeleze vile vitu. Kile kipaji alichokupa Mungu kiendeleze on the side, baadaye kipeleke katika level ya hali ya juu. Usiishie tu kwamba umepiga msuli umefaulu. Yes, kama unajua kuimba, imba. Kuna mtu anajua kuandika mashairi, andika mashairi, anza kuwauzia watu wengine. Kwa hiyo lazima uangalie kuna vitu gani vingine unavyofanya. Ni mwanasheria. Yesu kwa mwanasheria, unafanya nini? Kuachilia kuingia mahakamani, unafanya nini? Wewe umesoma shule gani? Sio mtu amesoma kwa Mwakaleli huko kijijini. Je, mara ngapi uko form 6 umeshaenda Mwakaleli kijijini kwenu ukaongea na wanafunzi wa shule ya msingi? Mimi nimekuja, sikuwa na business suit ya maana kuja Mbeya. Mimi sio mtu wa Mbeya, ni mtu wa Kigoma. Nimekuja siku mbili, miongoni mwa sababu hizi hapa kuja kuongea na wanafunzi wa Mbeya Day na wanafunzi wa Sangu. Hiyo ndio primary purpose ya kuja Mbeya. Nimetumia nauli yangu ya ndege. Natamani ningekuwa mimi nasoma atokee mtu ambaye amesoma katika shule hii hapa aje kwambia bwana, mimi nilisoma pale nimefanikiwa. Kwa sababu ni kwamba umuhimu wa mtu kwenda kumwambia mtu hichi kitu kinawezekana au nilipita njia hii hii ni mkubwa mno kuliko mtu kukupa hela. Kwa hiyo wewe mwenyewe regardless ufikia leo ulifikia sasa hivi, kuna wanafunzi shule za msingi hajawahi kufaulu, hajawahi kupata hata C ya somo fulani. Wewe kama ulishapata ile C, nenda pale kaongea na wale wanafunzi. Likizo sio muda wa kupumzika, ni muda wa kufanya mambo ya kijamii, ni muda wa kuendeleza interest zako, ni muda wa kusoma tuition, ni muda wa kusaidia familia yako, muda wa kusaidia kama kuna hospitali, nenda kafagie pale. Siku na siku unaenda kuomba kazi sehemu, unaomba scholarship. Swali ni hili hapa, unatusaidia vipi kampuni yetu?
Au kwani tukupe scholarship wewe unaweza, oh bwana, mimi nataka nisaidie jamii. Umeshakufanya nini katika hii dunia? Umeshakufanya nini? Zaidi ya kula ugali na kulala. Umefanya nini? Unachokifanya. Lakini sasa bwana, mimi likizo ile ya mwezi wa 12 nilisaidia hii hapa kufagia ili bweni. Nilifanya kuhakikisha kwamba wanakuja wanafunzi kwenye sikukuu na volunteer kufanya kitu fulani. Kwa hiyo inabidi ufanye mambo hayo yote kwa wakati mmoja. Wakati unashangaa shangaa huku Marekani, mtu akifika miaka 16 anaruhusiwa kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo wewe unamaliza chuo kikuu na miaka 23, 24, 25, unaomba bachelor degree unakutana na wanafunzi wa Kimarekani, wewe una experience hata siku moja, yeye ana experience ya miaka 7. Amevolunteer, amefanya kazi ya kulipwa. Wewe anza kufanya hivyo vitu mapema. Dunia sasa hivi haiangalii kama ni Mwafrika, haiangalii kama ni Mtanzania. I don't care. Mimi nikitangaza fursa ile pale, siangalii kama watu tumekula, tumeishi kutembea. Nataka mtu mwenye vigezo. Una vigezo huna? Huna vigezo, kaa pembeni. Mnaosoma history mnajua maana ya ubepari, capitalism. Kuna katika mfumo wa capitalism, tukirudi darasani kidogo, kulikuwa kuna kitu kimojawapo au tuchukue, kuna kitu kinaitwa capital na capitalist, ambao capitalist ndio na own ile capital. Sasa mle ndani kuna makundi mawili, proletariat ambao ni wafanyakazi, alafu na capitalist mwenyewe. Sasa miaka ya zamani walikuwa watu wanavunja mashine, wanafanya nini, mambo ya Luddism, mambo ya migomo migomo ile pale. Sasa capitalist sio mjinga, asema watu wanijui yao. Ndio mfumo tulionao sasa hivi wa mishahara. Kwa hiyo sasa hivi unapewa mshahara, ni mfumo ambao ni wa kitanzi. Unachukua mkopo benki, unachukua mkopo wa gari, unachukua mkopo wa kitu fulani, maana yake ni kifungo fulani. Kwa hiyo freedom yako ni kwamba unafanya kazi fulani, lazima uwe na dili zingine za pembeni. Lazima ujue kufanya kilimo, lazima ujue kufanya biashara, lazima ujue kufanya ufugaji, lazima ujue kwamba kama una talent fulani unaitumiaje. Kama ni kwamba mimi nilikuwa nafanya kazi kama director wa organization moja Afrika nzima, lakini katika hiyo kazi on the side mimi nafanya YouTube. Inanilipa kwa sana, lakini unaangalia kwamba in the long run hii YouTube ndio sababu imekuwa main ile ajira. Kwa hiyo vitu vinginevyo lazima uvifanye on the side taratibu. Ni mfumo wa capitalism ambao unachagua uwe capitalist au proletariat. The choice is yours. It's a jungle ambapo ndani kuna simba, kuna swala, kuna chui, kuna wanyama wote mle ndani. Wewe ndio unachagua uwe swala wa kula au uwe simba. Hiyo ni la kwako. Kwa sio kaja kulaumu bwana, mimi nimekosa hii fursa au bwana hii na hili na hili na hili nilipata 4, unajua mwalimu sina kuingia darasani. Sasa ulishindwa kuchukua kupiga photocopy notes za Verde. Ulishindwa kununua kitabu. Kama una simu usinunua bando. Kwa nini bando kwenda kwenye Google search uka search information fulani? Kwa hiyo hakuna excuse ya kuweza kuleta kwamba bwana mimi nimekuwa proletariat, nimefeli kwa sababu sisi watu wa kule Chunya wote tunafeli feli sana. Hakuna watu wa Chunya. Ni national exam. Manake you are all on the same pool compete. Hawaangalii kwamba hao ni St. Francis yuko jirani gate hapa, haiangalii. Unaweza kupata wani kali kuliko mtu alikuwa St. Francis hapa. Haijalishi kwa St. Francis nini. Kama wewe ukiamua pale kuna commitment. You need to give that commitment on yourself. Kwa ni vitu ambavyo ni vya kawaida hivi vitu.